Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo nakuletea kile kipindi ukipendacho cha habari za ulimwengu. Katika habari za ulimwengu leo, jicho letu linaanza kutuangazia kule nchini Guinea. Guinea, kiongozi wa jeshi ateua waziri mkuu. Kanali Mamady Doumbouya ambaye wiki iliyopita aliapishwa kuwa rais wa mpito amemteua Mohamed Bavungui kuwa waziri mkuu. Mtumishi huyo wa zamani wa umma atasimamia mabadiliko ya utawala wa kiraia. Imeripotiwa Bevangui mwenye umri wa miaka 68 ana uhusiano na Diallo Taylor ambaye ni mwanadiplomasia wa zamani wa Guinea ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa kwanza wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika. Chini ya mipango ya kurejesha utawala wa kiraia, Doumbouya amezuiwa kugombea chaguzi zijazo. Ethiopia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka serikali nchini humo kuruhusu utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa mamilioni ya watu bila pingamizi. Ameishi Ethiopia kuruhusu usambazaji wa mafuta yanayohitajika, fedha, vifaa vya mawasiliano pamoja na misaada mingine maeneo ya Tigray, Amhara na Afar. Imeelezwa watu milioni 5 huko Tigray wanahitaji msaada na 4,000 wanakadiriwa kuishi katika mazingira ya njaa. Ni taarifa kutoka huko nchini Ethiopia kuruhusu misaada bila pingamizi. Rome. Papa Francis amesema unyanyasaji wa kingono kanisani ni aibu kwa kanisa. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameeleza aibu iliyoikumba kanisa hilo pamoja na yeye mwenyewe kutokana na kiwango cha unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto uliofanywa nchini Ufaransa. Matamshi hayo yametoka katika mahubiri yake ya kila Jumatano akizungumza kuhusu ripoti ya takriban watoto milioni 3 wa Ufaransa ambao walinyanyaswa na mapadri na viongozi wengine wa kanisa hilo kuanzia miaka ya 1950. Amesema idadi hiyo kubwa na kuwataka maaskofu wote na viongozi wa kidini kuchukua hatua ili kuhakikisha kanisa linabaki kuwa nyumba salama kwa watu wote. WHO yapendekeza chanjo ya malaria kutumika kwa watoto barani Afrika. Watoto wanatarajiwa kupata chanjo dhidi ya malaria, hatua ambayo imetajwa kuwa ya kihistoria katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo ambao uliua watoto zaidi ya milioni 660,000 barani humo mwaka 2019. Baada ya mafanikio katika majaribio yaliyofanyika Ghana, Kenya na Malawi, shirika la afya duniani WHO limesema chanjo ya RTS inapaswa kutolewa kote kusini mwa jangwa la Sahara na mikoa mingine yenye maambukizi ya wastani hadi ya juu. Mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema chanjo hiyo ni hatua muhimu kwa sayansi, afya ya watoto na udhibiti wa malaria. Pia itaokoa maelfu ya maisha kila mwaka. Tuelekee kule Afghanistan. Afghanistan, siku moja baada ya kutangazwa kuwa hati za kusafiri yani passport zitaanza kutolewa, mamia ya wananchi wamejitokeza katika ofisi hiyo. Huduma hiyo ilisitishwa baada ya Taliban kuchukua madaraka mwezi Agasti, hali ambayo ilipelekea wengi waliotaka kuondoka nchini humo kushindwa. Kwa mujibu wa UN, watu takriban milioni 5 wamekimbia makazi yao miezi ya karibuni na idadi inatazamwa kuongezeka ikiwa muda muhimu kama afya zitaendelea Kudorora. Na tuelekee kule nchini Marekani. Mkuu wa shirika la fedha IMF Kristalina Georgieva ameonya kuwa uchumi wa dunia umeendelea kuathiriwa na janga la virusi vya korona. Amesema kikwazo kikubwa ni mchangamano wa chanjo kati ya mataifa tajiri na maskini, na kati miaka 5 ijayo uchumi unaweza kuathiriwa kwa kiasi kikubwa ikiwa pengo hilo halitazibwa. Ametoa rai kwa mataifa tajiri kuelekezea ahadi zao za kugawa chanjo kwa nchi maskini. Tuelekee jijini Tanzania, huko Dodoma. Rais Samia Suluhu Hassan amesema pamoja na ujenzi wa miundombinu ya utoaji haki, mafanikio yanayotarajiwa hayawezi kupatikana endapo wadau wa mfumo huo hawatofanya kazi kwa kuzingatia sheria. Ameeleza tunaweza kuwa na majengo mazuri na mfumo bora wa tehama, lakini kama mahakimu, majaji na wengine hawakuongozwa na nafasi njema katika utoaji haki, inaweza isipatikane. Amesema hayo Oktoba katika uzinduzi wa vituo jumuishi vya utoaji haki huko jijini Dodoma. Pia Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ametoa rai kwa mahakama shughuli uchelewaji wa kesi, akitaka suala la kusikiliza kesi haraka kupewa kipaumbele. Amesema msikubali kirahisi kubadilisha mahakimu au tarehe za kusikiliza, kwa sababu hilo ni moja ambalo linafanya kesi zichelewe. Pia amewataka jaji mkuu na jaji kiongozi kuangalia usimamizi wa ubora wa maamuzi katika mahakama za mwanzo, akisema malalamiko mengi yanahusu mahakama hizo. Tuendelee kukaa hapo hapo nchini Tanzania. Profesa Asadi alisema niliondolewa ofisini kinyume na taratibu, sikuwa nafuata maelekezo ya mtu. Aliyekuwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Asadi amesema aliondolewa ofisini kutokana na kwamba alikuwa akifanya kazi kwa kufuata taratibu na miongozo na siyo maelekezo ya mtu. Amefafanua, niliondolewa ofisini kinyume na taratibu kwa sababu nilikuwa nasimamia na kufanya kazi kwa kufuata taratibu na miongozo ya kazi na siyo maelekezo ya mtu. Kuna mahali viongozi wetu wanashindwa kusimama wanachokiamini kwa hofu ya kuporwa. Ameongeza, hii swala la kuniita CAG aliyemaliza muda wake binafsi linaniudhi. Katiba ibara ya 144 inamtaka wazi muda wa kumaliza na sababu za kukoma kwa CAG. Mimi nilipotolewa ofisini siku nimemaliza muda wangu, nadhani hakukuwa wazuri katika kusimamia katiba. Na katika michezo na burudani leo, wale manguli kabisa kutoka Tanzania Taifa Stars katika shinikizo la kuweza kufuzu kombe la kucheza kombe la dunia, leo wanajipiga na timu ya Benin hapo katika viwanja vya Mkapa, na hapo ndipo utakapojua nani, huku Tanzania Taifa Stars ikiongozwa na kapteni wake ni Mbwana Ali Samatta, nawe atakuwa akiongoza hicho kikosi hapo katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Bila kusahau Tanzania ndio vinara katika grupu lao, katika kundi lao wakiongoza kwa pointi 4. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara. Unaweza kusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi nakutakia siku njema na usikivu mzuri wa vipindi vyetu vijavyo. Asanteni sana.